Kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Karibu. Shughuli ya usajili wa makurutu 10,000 wa polisi imeng'oa nanga kote nchini Jumatatu asubuhi, huku maelfu wakijitokeza kujaribu kujiunga na idara ya polisi ya kitaifa. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, shughuli hiyo bila ya visa vyovyote vya ufisadi imefanyika hii leo.
Saa 2 asubuhi, shughuli ya kusajili makurutu 10,000 wa polisi iling'oa nanga rasmi.
Then the nationwide National Police Service recruitment exercise kicked off in earnest this morning at exactly 8:00 a.m.
Mamia ya vijana wakijitokeza tayari kujaribu bahati yao kujiunga na kikosi cha polisi.
And the process of recruitment is going on very well, and that we have so far done quite a number of stages as far as recruitment is concerned, and we are now at the tail end of recruitment.
Katika kaunti ya Nairobi, mamia walijitokeza ugani Kasarani, Nyayo, katika kambi ya Ruaraka, katika chuo cha mafunzo cha DCI, Jacaranda na shule ya msingi ya Morrison tayari kujiunga na idara ya polisi ya taifa.
So mujaribu, we look forward to seeing you.
Shughuli hiyo ikionekana kuendelea kwa uwazi, usawa na haki, kwani hapajaripotiwa visa vya ufisadi pasi na hapo awali.
That this exercise is 100% free, free for all. Nobody should be asked to give any bribes, and at this juncture we've not received any credible evidence to show that the exercise has been marred by that malpractices.
Na katika kaunti ya Narok, takriban vijana 130 walijitokeza na kufika ugani Ole Ntimama, huku waliohudumu kama maafisa wa NYS wakipewa kipao cha mbele kama alivyoamuru Rais William Ruto.
Those still serving, those within the service of NYS and those who have discharged that are in the field countrywide have been given equal opportunity to come and exercise also to the recruitment centers for them to get that chance to be recruited into the National Police Service.
Katika kaunti ya Machakos, ambapo Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja alifika kushuhudia shughuli hiyo, mamia ya vijana walijitokeza tayari kujiunga na kikosi cha polisi. Aidha, Kanja amesema kuwa maafisa wapya wa polisi watakaosajiliwa hii leo wataimarisha kikosi cha polisi kushika doria katika uchaguzi wa mwaka wa 2027.
This number is coming in at a critical time that we need to add strength to the service. But at the same time, we also focused even to the 2027 general election and going forward. So this number is coming at a very, very critical time. It's a reformist.
Samira Mohamed, runinga ya TV47, Nairobi.